Bakoge bandu bagine bamapandike bandu bagine bakubyala bapandike bakubyala bapandike. Tusina shida ya aina yoyote. Ahi watandike wagenda keze ahadi. Tuna neno seriganya na uganga wane wa Msanga. Ukizega ni hakimu na uganga wa Ufurubantu na uganga wa Malela mwenye
Hello, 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 hello. Wale wote walioweka simu zao chaji hapa, tunaomba mje mchukue. Tunatumia kebo kidogo, tunahamisha. Wenye simu zenu hapa juu mlioweka chaji chapu, tunazitoa. Hello. Hello. Hello.
Meno yamenasa kwenye
Nyoka.
Alikuwa haoni.
Alikuwa basi alilala alimkanyaga. Mzee Mapengo vipi Mapengo?
Haya ndugu zangu, kinachofuata sasa ni zoezi zima la tambiko. Kila mmoja ahakikishe kwamba anatambika tambiko hili. Tumesema andaa coin kama ni shilingi 200, 500, 1000, 5000. Shika mkononi, itilie nia zako unazozitaka wewe. Baada ya hapo, wakati tambiko linapita hapa, kila mmoja anatambika, unatumbukiza pesa yako kwenye mtungi. Dawa zote ziko humo. Tunaambiwa dawa haifanyi bila kuitolea sadaka, hata shilingi 100 tu tumbukiza humo, kwa sababu tunaambiwa mboga bila chumvi hailiki. Kwa hiyo itilie nia yako, unapita unatambika hapa, kisha unatumbukiza hiyo pesa. Tukitoka polini kwenye uchimbaji dawa, kila mmoja anatakiwa kuoga dawa hii. Unachukua ndoo, unachota kikombe kimoja cha dawa, unaweka kwenye maji ambayo umeandaa ya kuoga, unaenda kuoga kwa manuizi. Kama una maradhi yakaondoke. Kama masuala ya kiuchumi, si biashara, si nini, ongea unachokiweza, kisha oga dawa yako. Nafikiri mtakuwa mmenielewa vizuri. Kwa hiyo zoezi naomba lifanyike kwa haraka ili tuokoe muda pia. Tunaenda kuunganisha spiriti yako na mzimu huu. Na ndio maana unaona kuna ng'ombe mweusi, kuna ng'ombe mweupe mwingine ambaye atachinjwa tena, ishara ya utakaso wa njia na mafanikio. Kwa ng'ombe lazima waanguke wawili wenye rangi mbili tofauti. Njia, mfungulie njia. Wapisha, fungulie njia.